Kundi la vijana kutoka kaunti ya Kakamega limejumuika katika harakati za kumwomboleza hayati Raila Odinga kwa kuwasha mishumaa mjini Kakamega wakiongozwa na kiongozi wa vijana Eliud Wanjala ambaye pia ni mwaniaji wa useneta katika kaunti hiyo. Akizungumza katika mji huo mkuu wa kaunti hiyo ya Kakamega wakati wa hafla hiyo, kiongozi huyo wa vijana Eliud Wanjala amepitisha rambirambi
Kupitia kwa spirit ya mzee, kupitia kwa
kwa familia ya mzee Raila Odinga akiwasihi vijana kuomboleza kwa amani.
Mimi naitwa Eliud Wanjala, youth leader Kakamega County. Tuko hapa kuomboleza mzee. Tunasema tu ya kwamba mzee rest in peace. Wanafunzi wetu wa Msingu, asanteni sana kwa kutujoin na mwalimu, tuko pamoja na tunasema tu rest in peace Jacob, and also a senate aspirant of 037 which is Kakamega County. Mimi kwanza pia nataka kupitisha rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga na Wakenya wote kwa ujumla wakiwemo vijana wenzangu. Tunajua ya kwamba mzee amepigania mambo mengi katika Kenya hii, ameteswa, amenyanyaswa, lakini ile zeal ya kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa mahali pazuri ambapo tunaweza ishi iliishi ndani yake mpaka siku ya leo. Mimi nataka tu kuomba vijana wenzangu tuomboleze kwa amani, lakini it is a hard time for us now to rise up as the young people and step up our leadership skills so that we can take the position of Baba. So asanteni sana vijana wenzangu ambao wametujoin siku ya leo kwa hii candle lighting.
Kwa upande wake Amina Omari, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi katika wadi ya Shirere, amemtaja mwendazake kama shujaa na kiongozi wa kujali maslahi ya wananchi.
Jina naitwa Amina Omari, pia mimi ni aspiring MCA. Wodi yangu iko tu hapa chini inaitwa Shirere. Mimi nawania kiti cha udiwani katika wodi yangu. So natumai kila mtu anajua ni kwa nini siku ya leo tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili tunaomboleza mzee wetu ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga. Tulimpenda sana na ataishi kuwa katika mioyo zetu siku zote. Si ni ukweli? Wanafunzi power. Power. Wanafunzi power. Power. Baba Tibim. Tibim. Baba Tialala. Tialala.
Tebla Hassandi, mkaaji wa kaunti ya Kakamega na mmoja wa wanachama wa ODM kaunti ya Kakamega, amesema hili limekuwa ni pigo kwao.
Kwa majina naitwa Tebla Hassandi, nikiwa mkaaji wa hapa Kakamega na nikiwa pia mmoja wa ODM Youth League ya Kenya. Na siku ya leo nimehuzunika kukuwa na hii shughuli, maana tukujua ya kwamba kinara wetu anaweza tuacha as soon as he left, lakini tunamwombea safari yake akirudi katika to the creator, Mungu atembee salama na ajue ya kwamba the legacy ambayo ameiwacha we shall keep it on. Alichampion the constitution ya 2010 ambayo imetupatia sisi wanawake na wale ambao wako underprivileged katika society a chance to lead.
Kwa majina naitwa Godfrey Otieno, kijana mwepesi. 2027 najua mtakuwa mnapiga kura na Shieywe hapa. Nataka kwamba vijana pia wajaribu kuongoza ili tukuje tubadilishe hali ya hii Shieywe ama town yetu ikae kama town. Mambo na uchumi najua inazidi na inatulemea sisi kama vijana, hatuna letu, ni sisi wenyewe kukuwa na msimamo na kujipigania. So mimi nasimama kiti ya MCA hapa Shieywe Ward kama kijana 2027. So iwapo kama ulikuwa hujaregister, ni mzuri uregister mapema hii.
Vijana wengine waliokuwepo walimtaja mwendazake Raila Odinga kama kiongozi wa wanyonge nchini Kenya, wakimpongeza na kumshukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya alipokuwa hai.
Kwa majina naitwa Nancy Obilo, mkaaji wa Kakamega, Lurambi, Sub-County, Shieywe Ward. Tuko hapa ni kwa ajili ya heshima ya mwisho ya aliyekuwa baba yetu wa Kenya. Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Mimi nikiwa hapa nimehuzunika sana kwa maana nimepoteza.
Ni Shamala. Tumekuja kuomboleza mzee tulimpenda sana ambaye alikuwa kinara wa ODM na alishape siasa ya Kenya, na sisi kama vijana tumejitokeza ili kupeana Heshima ya mwisho kwa mzee, kwa sababu tulimuheshimu.
Mimi ni mkaaji wa Vihiga County, kujoin na watu wa Kakamega County kuomboleza baba. Wote tumesikia uchungu.
Naitwa Wesley Bahati, youth from Ikolomani, that is Idakho South Ward, na tumekuja hapa kuomboleza baba. So hapa hivi mimi ni mwanasiasa, lakini kwa sababu ya msiba uliotupata kwa sasa tumeweka siasa kando.
Mimi naitwa Kevin Ahonya, ambapo mimi ni mkaaji wa Kakamega, na ambapo mimi nilikuwa nampenda baba, but sasa Mungu alimpenda zaidi.
David Omurai, mimi ni mkaaji wa Kakamega. Nimejoin na wenzangu ambayo wameongozwa na Youth Senator hapa Kakamega ili kumwomboleza baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa kioo cha jamii, alikuwa mentor wa sisi ambao tunakuja kuchukua these leadership positions.
Yote ni mipango ya Mungu, maybe alipanga ni leo, ni siku yenye imefanyika, sorry, ishafanyika. Si tuko hapa kumsend off. He was a great figure to us. He was something to this community, to this country maybe.
Waswahili hunadi mti mkuu ukikua wana wa ndege huyumbayumba. Wakenya na viongozi wanaendelea kumwomboleza mwendazake, kila mwananchi akitengeneza taswira yake kufuatia hatua itakayochukuliwa na chama cha ODM kuhakikisha kinabaki imara. Michael Sifuna, Kongowea TV, kaunti ya Kakamega.